Wazuri, hamjambo? Mambo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni ziara, ni mwendelezo wa ziara za Sheikh Nuruddin Kishki hapa katika nchi hii ya Burundi jijini Bujumbura, na hivi leo ni siku ambayo Sheikh Nuruddin Kishki amekuja kuitembelea studio hii ya Al Huda. Al Huda kaja kuitembelea siku hii ya leo asubuhi.
Naam, alhamdulillah, tunamshukuru Allah, rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza nitumie nafasi kama kiongozi wa taasisi yetu ya Al Huda ambayo mimi mwenyewe ndo kama kiongozi na naiongoza, lakini furaha yangu kubwa kutembelewa na ugeni mzito kama huyu, na wote ambao unavyoona hapa watoto hao hapo wako chini ya madrasa yetu haya hapa, baada ya kufikiria kwamba hao watoto ambao wangaliki wadogo, namna tutakavyowatupilia wanaweza wakakua, alafu wakakuwa chini ya kuyaacha maadili ya Uislamu. Tukaona kwa kuwa bado wangali wadogo, ni nafasi ya kuwakusanya. Tukachukua nyumba kama hii hapa na tunailipa, lakini kila mwisho wa mwezi, ili mradi tu watoto tuhakikishe kwamba wameisoma dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kubwa katika hilo Al Huda, moja katika washauri wetu wakubwa sana ni Sheikh Bizimana Zubeir. Tuko naye kwa muda mrefu sana sana sana, na Mungu amlipe katika hilo. Lakini Al Huda pia iko na jumla ya wakina mama 150 ambao wanafanya harakati za kutembelea hospitali, kujua hali ya maisha ya Uislamu, tunawasaidiaje kwa namna moja wala nyingine. Lakini Al Huda pia tuna kitengo hicho cha hospitali ambapo kama tuna mgonjwa ambaye amekwama hospitali, inakuwa sio lazima mpaka ile matangazo mengi sana. Tunalazimika tujichange change kadri na hali, tunakuwa tunahakikisha kwamba tunaenda kuwasaidia ndugu zetu ambao ni Waislamu. Uzuri wa bahati na tukaweka kama kale kanani pale kama kasanduku kwa wageni ambao wanaokuja, anaona fikra zetu, inakuwa ni kama lillahi kwa ajili ya kuziendeleza hizi harakati zetu ambazo tunazozifanya. Kwa hiyo mimi nitumie nafasi ya dakika moja kabla sijaenda sasa kumtambulisha na shekhe wetu na ugeni kwa ujumla wake, kuona madrasa yetu kwa namna tulivyo, na ukubwa wa taasisi yetu ya Al Huda chini haina mdhamini, kusema kwamba huyu ndo mdhamini rasmi, isipokuwa ina washauri. Ndio nimesema kaka yetu Sheikh Bizimana Zuberi tuko naye kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwa mapungufu yoyote ambayo mtakaweza kwa pengine mtayaona, itakuwa ni nguvu za sisi vijana. Tuna hamu sana ya kuupenda Uislamu. Lakini mwisho ili nimalizie, mimi nimetoka katika familia ya Kikristo. Baba yangu mimi alikuwa ni Mkatolika na mimi pia nimetoka katika familia ya Kikatolika, lakini licha ya hapo nikatamani kuutangaza Uislamu. Nilipata nafasi ya kusoma pia Qur'ani kadhaa, lakini niko katika upande wa Qur'ani na mifano katika Biblia ile ambayo wanafanya kina Mazinge na kina Shafi na kina Kinyogoli, wote ni watu wangu wa karibu katika kupeana nao na saa. Kwa nipo katika kutangaza Uislamu kwa hoja ya kukutana na Wakristo kwa lengo la kuwasilimisha, lakini nipo katika harakati za kuwajali ndugu zetu Waislamu. Kwa licha tu ya hii Al Huda TV nyuma ina mataasisi. Lakini tukaona kwamba hii sehemu ambapo hapa tunapanga, lakini kesho kesho kutwa mwenye nyumba akasema tokeni, itakuwaje katika hilo? Kwa hiyo tuko tunajenga internat yetu pale Gihanga, ambao lengo lao ni kubwa sana, ili hawa wenye kusilimu wasibaki barabarani, kwa sababu wanasilimu mtu ni mtu mzima, ukimleta kumsomesha hapa inakuwa tabu. Kwa hiyo tunakuwa tuko na sehemu yetu ambayo tuko tunajenga, na alhamdulillah hatua zishakuwa nzuri, na Sheikh Zuberi anafahamu hilo. Ndio tuko tunapambana katika mwaka huu au wa kufuata, tutakapokuwa tumemaliza, ili hizi nguvu tuzipeleke sehemu ambapo ni rasmi ni kwetu katika hilo. Mimi ni hayo machache, tukukaribisheni sana na Mungu akubarikini kwa kuweza kufika hapa
Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni furaha kubwa kwetu kutembelea studio za Al Huda TV katika eneo hili
Kinama.
la Kinama hapa Bujumbura, na tumefurahishwa na hayo ambayo tumeyasikia kutoka kwako, Na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awafanyie wepesi juhudi zenu ili muendelee kuutumikia Uislamu. Na vile vile nimefurahi kuona kwamba Al Huda TV si TV tu peke yake yenye studio, bali inayo pia madrasa kwa ajili ya kusomesha watoto Qur'an. Jambo kubwa sana hilo. Pamoja na hayo, mnatumia nafasi yenu kwa ajili ya kuwahubiria wasiokuwa Waislamu, lakini pia nimefurahi kusikia mnajenga na mko hatua za mwisho, na Allah Subhanahu wa Ta'ala awafanyie wepesi katika hilo. Watanzania tunasema mmejiongeza. Uwe na sehemu yako ni kitu cha kujiongeza, lakini taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Msivunjike moyo, dini hii haiendi kwa ujanja wa mtu, dini inaenda kwa baraka na taufiki za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah anasema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale watakaojitahidi katika dini hii wakajitahidi katika njia yetu, tutawaongoza katika njia yetu. Allah waongoze, awasimamie, awafanyie wepesi wa hali ya juu katika mambo yenu. Nitoe wito kwa Waislamu popote pale walipo, wasupport Warundi, mashallah wako kila nchi siku hizi. Popote pale mulipo, huko muliko, msisahau kusupport da'wa katika nchi yenu kwa ujumla, lakini pia na hii taasisi pia. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Kaifa haluka ustadh? Jambo. Ustadh nani? Mashaallah. Watoto wazuri, hamjambo? Mambo? Mnasoma Qur'an? Mnasoma sura gani? Hebu someni sura al-Fatiha nisikie.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Masha Allah, takbir.
Allahu Akbar. Hawa wanakuwa ni wale wa mwanzo ambao ndio kama wanapofika kwenye madrasa tunaanza na hawa, bado umri wao namna utakavyokuwa na elimu yao, tunaenda katika darasa lingine, lakini inakuwa ni hatua ya mwanzo ya kumpata mwanafunzi mpya, ndio tunakuwa tunaanza naye hapa inshallah.
Masha Allah.
Tunaweza tukatazama na wengine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Sheikh Kishki,
Wa alaykum assalam wa rahmatullah. Naam. Sema.
kaifa haluka?
Alhamdulillah, wa kaifa antum?
Khairi walhamdulillah.
Masha Allah, masha Allah. Hamjambo?
Shukran ya muallimuna, jazakallahu khairan.
Masha Allah, wa jazakumullahu khaira.
Hawa ndio wanakuwa na nia ya pili, ambao baada ya kutoka pale umri wao ukishakuwa tayari sasa wanakuwa wamevuka kwenye lam yakuni, tunaanza nao hawa. Hawa tena akimaliza juzu ama anakuwa amekwenda katika hatua nyingine ya darasa. Ndio tunakuwa tuko nao alhamdulillah, na wanajitahidi kadri na hali kupambana na kupenda dini.
Masha Allah. Masha Allah.
Asante.
Jitahidini msome eh? Inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Nuruddin Kishki, ahlan wa sahlan fi madrasati al-Huda.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa halukum?
Walhamdulillah.
Masha Allah, masha Allah, tabarakallah.
Hawa ndo wanakuwa ndo wakubwa zao. Sasa hapa tayari atakapotoka hapa, tafsiri yake kwamba Anakuwa amemaliza juzu ama ndo anaingia katika juzu la pili na la tatu, ndo kwenye darasa ambalo tunaandaa mondoni la nne. Kwa wanakwenda katika hatua mmojawapo, wakianza wale hawa na hawa, alhamdulillah wanajitahidi kadri na hali. Mungu azidi tu kutuwekea baraka katika haya.
Amin.
Lakini changamoto haziwezi kukosa, na bado tunazidi tu kuambia wawe na subra, sababu ukitazama hata sehemu ambapo wanapokaa mabusati haya, lakini nia na lengo letu ilikuwa umumoto kuwepo zile kapeti ambazo tutaziona hapo. Bado tunazidi kujichanga changa tuone kama tunaweza tukafikia malengo.
Inshallah.
Inshallah tunaingia. Sawa. Karibu na shida.
Salamu alaykum. Kaifa halukum? Mashaallah.
Hili ndo darasa la tatu au la nne ambalo ndo wakubwa zao. Miongoni mwa hawa wako ambao wamehifadhi juzu la pili, la tatu, la nne, la tano. Kwa mwisho wao tayari tushamfikisha kwenye juzu la saba. Kwa ndo wanakwenda katika hatua hizo, na nia na lengo letu wamalize mashafu kwa juhudi kubwa. Kama ulivyoona sehemu za kuikalia, ndio umeona tumeweka hizi makapeti ambao lengo tunataka tuweke makapeti huko kote kabisa, ili tuhakikishe kwamba Qur'ani na yenyewe tuweke ladha yake, kwa sababu haipendezi kwamba mtu anaisoma dini ya Mungu alafu aikaa sehemu ambapo hakuna usafi na Uislamu ni usafi. Kwa ndio katika hatua hizo, na vijana wetu wako hapa na lengo kubwa wametamani kukuona, sababu miongoni mwao nilipowapa taarifa kwamba kama utafika, wakasema hawaamini. Wakasema tunatamani tumuone, na mmoja katika mtu ambaye ana hamu sana yuko hapa, Muhammad, ule kijana ule pale, ananiambia akikuona na ana ujumbe wako. Muhammad, njoo mwambie sasa.
Muhammad njoo bwana. Salamu alaykum.
Waalaikum salam.
Hujambo Muhammad?
Sijambo.
Unaitwa nani?
Muhammad Yusuf.
Muhammad Yusuf. Wewe ni babangu. Unajua hilo? Hujui? Haya, niambie, unataka kuniambiaje?
Angalau tusomee aya mbili za Qur'an, utuache zawadi za aya mbili za Qur'an
Niwachie zawadi za aya mbili za Qur'an. Nisome wapi, sura gani?
yoyote.
Yoyote. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-ard tanzilan mimman khalaqa al-ardha was-samawati al-ula. Ar-Rahman 'ala al-'arshi istawa. Lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ardi wa ma bainahuma wa ma tahta ath-thara. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lam السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى.
Muhammad na imani amepokea.
Ya unasemaje?
Asante kutusomea aya tatu au aya mbili. Tunashukuru. Kwa heri.
Jazakallah khair. Umeniomba aya mbili, nimekusomea zaidi ya aya mbili na tatu. Uniombee dua. Sawa?
Ndio.
Utaniombea dua gani?
Ya Allah, nakuomba umuingize peponi Nurdin Kishki.
Ya
Ya Rabbi, nakuomba utuingize sote peponi.
Rabbal alamin.
Ya Rabbi, nakuomba utupe pepo ya Firdaus.
Ya amin ya Rabbal alamin.
Birahmatika ya arhamar rahimin.
Ya arhamar rahimin. Jazakallah khair. Ahsante. Shukran sana Muhammad.
Inshallah ndo hawa vijana wetu hawa katika kuhakikisha kwamba wana mahaba makubwa sana na wametamani pia kukuona, na leo ndoto yao imekamilika. Mimi na imani kwamba popote ambapo utakapokuwepo na wewe ni msafiri, basi tutakumbuka angalau kwa dua moja katika sehemu ambapo umepita, itabaki kama historia katika maisha yao hivyo inshallah.
Inshallah.
Haya.
Barakallahu fikum. Unazofanya Allah kubali. Da'wa bana ndo mpango mzima bana. Waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin.
Sheikh Hassan, Sheikh Hassan, huyo kijana maanake alifata nyayo zote za Kishki, kuvaa, kuzungumza, kuongea,
Mashaallah.
Na anapendeza siku hizi kuliko mimi.
kutembea, kila kitu, kila kitu.
Mimi naanza kwa mzee siku hizi. Anapendeza kuliko mimi mashallah.
Maana hapo akizungumza Sheikh ni Kishki mtupu, na alhamdulillah amepata kabuli kubwa sana,
Mashaallah.
Alhamdulillah.
watu wanampenda sana mashallah.
Alhamdulillah. Allah ajalie azidi kukujalia ukubalike zaidi na da'wa yako ifike mbali na iwe na athar biidhni arrahman alladhi allama alquran. Jazakallah khair. Ahsante.
Na ndugu watazamaji wa chaneli yetu ya Al Huda TV Burundi, mimi ni Hamza Mahane. Leo ni siku nyingine ambayo rasmi na tumepata bahati ya kutembelewa, tumepata bahati ya kumpata mgeni wa heshima, tumepata bahati ya kumpata mgeni mmoja katika vipenzi wa watu katika East Africa na duniani kwa ujumla wake. Ni kwa mara nyingine tena ndani ya studio zetu za Al Huda TV Burundi tumekuahidi kwamba katika siku hii ya leo tutahakikisha kwamba Sheikh Nurdin Kishki atakuwa nasi na atasema nasi angalau maneno machache sana. Katika hii siku ya leo tuko naye na tayari kama tulivyomtambulisha mwanzoni, ameona watoto wa madrasa. Kabla hatujampatia nafasi tumsikilizishe moja katika video clip hii.
Na mpe umri sana ya ahla Burundi, video quality sana, kameraman karekodi vizuri sana, Mheshimiwa Mufti kaongea vizuri sana, kapendeza kweli kweli. Mashaallah, mna vijana wanaweza mambo ya IT. Naomba sauti yangu hii watumie vijana wenu waliotengeneza. Mimi Sheikh Kishki, mwenyekiti wa mashindano haya, nawapongeza, wametengeneza video nzuri.
Uzuri wa bahati tumemsikilizisha mmoja katika video clip ambayo sisi tuliwahi kuitengeneza Mufti alivyokwenda Burundi chini ya kwenye musabaka ambao umefanyika Tanzania, lakini sisi tulikuwa miongoni mwa watu ambao tumesupport, tumetengeneza video kwa kujituma pasina yeye kutufahamu, lakini sisi tumefanya kwa mahaba na mapenzi ya Uislamu. Leo ile ndoto imetimia. Shekhe, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leo umekutana na vijana wako ambao tumeifanya kazi ya mwanzo pasina kutufahamu, na leo sisi tunajisikia fahari sana kwa kuona kwamba umefika ndani ya studio zetu. Na saha yako kwanza kwetu sisi vijana ambao tunaofanya kazi hizi za media, hasa hususan katika Al Huda TV, tunatamani sana kusikiliza ujumbe wako ambao unaweza ukautuachia sisi kama mzazi, alafu sisi tunaweza tukautembelea yeko kwa namna moja wala nyingine.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Awali yoyote napenda kutumia fursa hii kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nina furaha isiyokuwa na kifani, nina furaha isiyokuwa na basi wala kiasi kufika katika studio hizi za Al Huda TV. Moja tabia nilizonazo ni kupongeza pindi mtu anapofanya vizuri. Tabia ya kupongezana ni tabia nzuri. Tabia ya kupongezana, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man sanaa ilaikum ma'rufan fakafiuhu, anayewatendea jambo jema mlipeni. Fa in lam tajidu ma tukafiunahu fad'u lahu, ikiwa mtakosa cha kumlipa basi muombeni dua. Na huko ndiko kupongeza, huko ndiko Ni kile kinachoitwa appreciation, ku appreciate wenzako wanapofanya vizuri. Ni kweli clip uliyoweka nimeituma baada ya kuwa nimetumiwa na Sheikh Zuberi, na nimepongeza jinsi mlivyoitengeneza, na tuwe na tabia ya kupongezana na kupeana moyo, maana Waislamu wengi mtu anapofanya vizuri hawampongezi, wanasubiri afanye vibaya waanze kutaja aibu zake. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ana kitabu chake kinaitwa Minhaju Sunna juzu ya 6, anasema inna aljahila bimanzilati dhubabi la yaqa'u illa ala aljarihi wa la yaqa'u ala sahihi. Mtu mjinga, jahil si tusi, jahil ni sifa ya mtu asiyejua kitu. Ibn Uthaymeen anasema alilmu huwa alidrak waljahlu huwa adamu alidrak. Ilmu maanake mtu kudiriki jambo, kuweza kufahamu jambo, na aljahl, ujinga, ni mtu kutojua jambo fulani, na hakuna anayejua kila kitu. Walidhalika Ibn Taymiyyah anasema miongoni mwa sifa za majahil ni watu ambao wapo kama nzi. Nzi siku zote hatui isipokuwa sehemu ambayo pana uchafu na pana kidonda, na hayuko tayari kutua sehemu iliyo sahihi. Niliwapongeza kabla sijawajua na nawapongeza tena leo.
Asante sana.
Wasia wangu kwenu, dunia imebadilika. Dunia imebadilika. Wakati naanza da'wa nikiwa kijana mdogo, niko thalith au rabi ibtidai, tulikuwa tunarekodiwa kwa kutumia zile kaseti ndogo, mikanda midogo unaingiza kwenye tape redio, inakwenda baadaye ikimalizika inafyatuka, si mnajua eh?
Ndio.
Unachukua unageuza, unaweka upande wa pili. Tulianza hivyo, tukatoka katika masuala ya video, mikanda mikubwa ile unaweka pia mkanda mkubwa, ukimalizika unabonyeza unageuza. Tukaenda katika VCD, DVD, tukaenda kwa muda mrefu. Leo watu tena hawana mpango wa VCD wala DVD. Sasa hivi ni YouTube, sasa hivi ni social media kwenda mbele. Walioanzisha social media wenzetu wazungu hawakuanzisha kwa nia njema, pengine wameanzisha ili kuharibu watu na kuleta mmomonyoko wa maadili katika jamii mbalimbali duniani. Na sote ni mashahidi namna mitandao ya kijamii inavyopotosha, inavyopoteza vijana wengi wa Kiislamu. Kuwa na channel kama hizi Al-Huda TV na TV mbalimbali, wakati wengine wanapotosha kupitia akaunti zao, sisi wengine tulinganie watu. Kwa sababu da'wa ziko mbili, kuna da'wa kuwaita watu jahannam na kuna da'wa ya kuwaita watu wapi? Katika janna. Hata Iblis al-la'in anafanya da'wa. Qur'ani imesema innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, anawaita, anawalingania, anawafanyia da'wa watu wake ili waweze kuingia katika moto wa jahannam. Na sisi tunatakiwa tufanye da'wa. Kwa hiyo Al-Huda TV ni miongoni mwa TV za Kiislamu zinazosimamiwa na vijana wa Kiislamu hapa nchini Burundi, eneo hili la Kinama. Mnafanya juhudi kubwa, endeleeni kufanya juhudi hizo, tangazeni da'wa na tangazeni mawaidha, na hakikisheni kwamba Waislamu wanafaidika kwa namna moja ama nyingine kupitia nyinyi, na msivunjike moyo.
Asante. Na kwenye musabaka ambao unaandaliwa kwa kila mwaka Tanzania, ni zipi processes ambazo zinazotumiwa ili mshiriki aweze kutoka katika nchi fulani? Kwa sababu tumeona Burundi tumekuwa na kijana wetu mwaka jana pia iliwa, lakini jamii inahitaji kufahamu kuna mtu anaweza kuwa yuko Burundi na anatamani aingie katika mashindano yale, lakini njia maalum hazitambuliki na hazifahamiki. Wanaokutazama leo wanaweza wakatamani pia wakusikilize mifumo na njia ambazo unazozipitia.
Sisi kila nchi katika Afrika hii tuna balozi ambaye huwa tunamtumia fomu, tunamwambia muda umekwisha wadia, tunahitaji sasa mshiriki wa nchi yako.
Ndio.
Yeye ni kazi kwake afanye tasfia, ashirikishe vijana mbalimbali. Baada ya hapo, yule kijana atakayeonekanika ndo bora zaidi ndiye atakaye kuja kuwakilisha nchi yake. Na kijana ambaye tunamtumia, Sheikh ambaye tunamtumia ni Sheikh Umar Ndashimie, ni mtu wa Qur'an na amechukua ilmu ya qiraat, ni kijana wangu mdogo wangu, tuko karibu.
Huwa tunamtumia yeye, alafu yeye anafanya hiyo kazi. Hata mwaka juzi nilizungumza na mufti, nikaambia mufti, waonaje hii kitu sasa tuipe katika ofisi yako, kwa sababu nimepokea malalamiko kwamba si vijana wote wana nani.
Ndio.
Mufti akaniambia atakaa na Sheikh Umar. Kwa hiyo pia nimegundua Sheikh Umar ana heshima kubwa kwa mufti, ni kijana wa mufti. Kwa hiyo sasa hivi Umar anafanya kwa kushirikiana na ofisi ya mufti,
Sisi tungeliomba kwa sababu malalamiko ni kweli yapo, na ili jambo lionekane Burundi kwamba wajihisi kwamba na wao wameshiriki, itakapofikia basi tumuombe Sheikh Omar au anatangaza rasmi ili lijulikane, kwa sababu pengine kuna mtu anatamani akashiriki lakini anakosa nafasi, na Sheikh Omar hawezi akawajua vijana wote, lakini likitangazwa kwamba tarehe fulani ndio siku fulani katika ile mashindano ambayo tunakusudia kwenda kuiwakilisha Burundi Tanzania, linakuwa linatambulika, sababu sisi tunaona mpaka watu wanatulaumu, kwa nini huyu hatukumpokea kwa ukubwa wake na ametoka Tanzania kutuwakilisha. Lawama zinakuja kwetu wakati hata alivyokwenda sisi hatujui ameendaje, hatujui.
na alivyorudi pia mjui.
Kwa hiyo sisi hatujashirikishwa, hatujui amechaguliwaje. Kwa hiyo tunaweka watu katika giza ambayo wakati njia yake ya mwanga ipo. Kwa hiyo sisi tungekuomba hilo kwamba litakapofikia siku rasmi, tarehe rasmi, basi liwe linatangazwa ili yule mwenye nafasi yake aweze kupata nafasi nzuri ya kwenda kushiriki.
Ni jambo jema na naamini mnafahamiana na Sheikh Umar.
Ndio, ndio.
Mimi naomba pia na nyinyi mumtafute, na nadhani ataona hizi clip, atumie platform zenu, atumie TV zenu kutangaza.
Ndio. Ndio. Na ndio.
Na pia sisi tunavyofanya kwetu, tunaposhirikisha vijana wa Tanzania mikoa yote, sisi tunawarekodi.
Ndio.
Ukiingia katika Kishki TV utaona michujo, tuna misahafu mzima na nini, atakayepatikana anaonekana. Akitokea mtu akisema ameonewa, video zipo inaonekana alivyosoma. Na nyie pia mfanye hivyo, sababu lengo apatikane kijana mzuri atakayeiwakilisha vizuri Burundi. Mwaka huu mmeshika nafasi ya 5, lakini mwakani inshallah mshike nafasi ya kwanza inshallah.
Inshallah, inshallah. Ili tuende haraka haraka, muda ni mchache sana, na tunatamani pia kufahamu hao waandishi wa habari ambao wanatoka katika nchi zingine. Nimeona mwaka jana kuna wengine waandishi wa habari wamefika pale, lakini na sisi tumetamani pia kuwasili pale. Kuna vigezo vyovyote labda pengine kwa mtangazaji wa habari kushiriki au kufika katika eneo la tukio?
Wallahi hatuna sisi kigezo chochote. Mtu yoyote, chombo chochote cha habari cha Kiislamu kikijisikia kuja kurusha mashindano yetu, tuko tayari kuwapokea, kuwapatia vitambulisho ili waweze kuingia katika uwanja. Uzuri katika nchi yetu Tanzania TV ziko nyingi sana.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo sisi kwa namna moja ama nyingine zile platform za kwetu tunahisi ni nyingi sana. Kwa hivyo yani tunaghafilika kutafuta na wengine wa nje ya nchi. Sasa anayetaka, vijana wangu wapo wa Kishki TV, awasiliane nao, anakaribishwa, hakuna tatizo
Sisi tunategemea kwamba mwaka huu ambao mtakapolishughulikia hilo, basi sisi Al Huda TV tutakuwa miongoni mwa watu ambao tutakuja kumshindikiza mwenzetu, kwa sababu inafurahishwa kwamba amekuja Mrundi, amekuja Tanzania, na tunakuwa tunaikuza nchi yetu kwa namna moja wala nyingine.
inshallah. Inshallah. Inshallah.
Lakini ili tumalizie katika pointi ya msingi ya na ndio ni ya muhimu sana, ziko kauli ambazo chache zinasemekana kwamba unajua Burundi wanavyokuja mgeni kutoka Kenya, Uganda, Tanzania na namna jinsi watu walivyokupokea, inaeleza kwamba wanapotoka wengine wageni kuja Tanzania huwa mwakirimu kwenye mapokezi kama haya makubwa, eti anaweza akakuja mgeni pale Tanzania na akaingia uchochoroni na mpaka, yani kana kwamba utahisi kwamba Tanzania hawana mapenzi na wageni. Hili pia kauli yako inaweza tukalijenga.
Watanzania sisi mashallah ni wakarimu sana na tunapenda sana wageni. Haiwezekani akatujia mgeni na akatufahamisha na kuja tukamkimbia. Mimi nimemwalika mufti wetu Sheikh Shabani Ali, Allah mhifadhi, na yeye ni shahidi, kadri ya uwezo wetu tumeweza kumkirimu na tukamweka sehemu nzuri na tukampa usafiri kila pahala.
Ndio.
Kama kuna mtu atakuja kwetu bila kutufahamisha, sisi hatujui ghaibu, hatujui kama nchi ni kubwa, hatuwezi kujua kama kuna mtu kaja.
Ndio.
Lakini juzi nimekaa na mashekh takriban zaidi ya 30, nimewakaribisha rasmi, karibuni kwetu, sio nakuja mimi tu kila siku kwenu, na nyinyi pia muje, na wengine wamechukua namba zangu. Mshairi anasema wadarihim ma dumta fi darihim wa ardhihim ma dumta fi ardhihim, wajulishe ukishafika katika ardhi yao.
Na
Sasa kama Sheikh Hamza umefika alafu huku niambia, mimi siwezi kujua ghaib. Sheikh alimul ghaib wa shahada ni Allah peke yake. Lakini kama mtu atatujulisha binafsi, mfano mimi mtu akinijulisha bana, naomba nije nifanye dawa mwezi ujao na nataka nimchukue kijana wangu huyu Kishki wa hapa, mashallah, Watanzania wamenitumia sana klipu zake na nimeona ni copy and paste, mashallah tabarakallah. Mwenyezi Mungu amkuze zaidi na amjalie kwamba dawa zake ziwe zina athari, sio Burundi tu, mpaka nje ya nchi. Yoyote anataka kuja akituarifu tutampokea, lakini haiwezekani. Sisi tumesoma Qur'ani na Sunna, na Mtume anasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa, katujia mgeni tukamkimbia. Hichi kitu hakiwezekani hata kidogo. Itakuwa mgeni kaja kwa mambo yake, katutafuta, ametukosa. Na nitumie fursa hii niseme vijana wengi wanaotoka ukanda huu wa kwetu Afrika Mashariki, mtu anaweza akatoka alikotoka Kongo, wapi Uganda, anafunga safari na mtafuta Sheikh Kishki. Mimi si mtu wa kukaa, ni mtu wa dawa. Sasa unakuja ukinikosa, ukichukuliwa umekuja, nipo lakini sijasafiri na mambo mengi, anaweza kuchukua siku 2 mpaka 3 kunitafuta, hanipati. Wanaanza kutoa hukumu, huyu shekhe anajisikia, shekhe analindwa, shekhe ukimuulizia kila sehemu watu wake wanamficha ficha. Hizi ni dhana tu, sisi yani haiwezekani Sheikh Hamza ukaniambia nakuja alafu nikakukimbia. Hichi kitu akiingia akilini.
Neno lako la mwisho ndugu yangu, kwamba mkutano umeumaliza pale na mufti na baraza, tumeona kwamba ulikuwa na umefanya mahojiano mafupi baada ya musabaka ule, na kuna mgahawa fulani mmeenda. Nini hatima ya mkutano ule?
Naamini ule mkutano utazaa matunda makubwa, kwa sababu hakuna jambo jema kama taaruf baina Waislamu, kujuana. Sisi tunategemeana, hakuna mtu anayeweza kila kitu. Waswahili wanasema kidole kimoja hakiwezi kuua chawa. Waarabu wanasema yad wahid la tusaffiq, mkono mmoja pia hauwezi kupiga makofi. Wewe una hichi na mwingine Allah amempa mwingine chengine. Hamza una fani ambayo mimi sina na wala siiwezi hiyo fani yako. Vijana wako wa graphics wametengeneza mavideo vizuri na nini, mimi ukinipa kompyuta nifanye siwezi. Wanasema wanawachuoni, man takallama fi ghairi fannihi ata bil ajaib, atakaifanya atakaizungumzia au akajiingiza katika fani ambayo sio ya kwake ataleta maajabu. Kwa hivyo ninaamini mwitikio utakuwa mkubwa, na tayari baadhi ya mashekhe nishawapa mwaliko, watakuja katika musabaka wetu mwakani, na mimi sina tatizo, niko tayari kushirikiana na yoyote. Ilmuhimu kule kukaa mbali mashekhe wakati mwingine kunaweza kukajenga zile hasasiyat ambazo sio nzuri. Shida ni ukaribu tu. Sheikh Zuberi ni mtu wangu wa karibu, tumekutana kwenye kongamano Dar es Salaam tukawa tumejuana. Alimamu Shafi anasema walastu bihayyabi man la yahabuni walastu ara lilmar'i ma la yara liya in tadnu minni tadnu minka mahabbati wa in tana anni talqani anka laiya kilana ghaniyun an akhihi hayatahu wa nahnu idha mitna ashaddu taghaniya. Kiufupi, ukijiweka karibu na mimi na mimi nitakuwa karibu na wewe. Sasa mashekhi ni wengi Burundi, mashekhi ni wengi Tanzania, mimi siwezi kuwajua wote, na mimi si kwamba nitafuatilia social media, nitafuatilia huyu shekhi, haiwezekani. Lakini vile tumeomba tukutane, tumefahamiana kwa pamoja, na hakika tukishikamana tutaendelea kusukuma gurudumu la Uislamu mbele kwa mbele, na kwa pamoja tutaitangaza kitabu cha Allah, Qur'ani tukufu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam Afrika Mashariki, Afrika na duniani kote kwa ujumla.
Neno la mwisho kwamba leo baada ya swalatul magharibi utakuwa huko kwenye masjidi hapa nyumbani tena Kinama. Neno lako kwa Waislamu ambao wa hapa Kinama wategemee nini katika hii siku ya leo kwako?
Kwanza nawalika waje kwa wingi, na sina jambo la ajabu kwa sababu Qur'ani ni ile ile na sunna ni ile ile, lakini alhamdulillah mimi ni katika maduati ambao najitahidi kuongea kwa dalili kwa Qur'ani na Sunna. Wategemee kwamba watapata faida kwa namna moja ama nyingine kupitia kwangu mimi. Watasikia aya, watasikia hadithi, na hivi ndivyo inavyotakiwa unapozungumza. Fadhakkir bilqur'ani man yakhafu wa'id, wakumbushe watu kwa Qur'ani.
Sheikh, sisi tukushukuru, tumalizie hapa kwamba tutazidi pia kuendelea kushirikiana, tutazidi pia kuwasiliana na ndoto yetu kubwa sana, tumlete Kishki mwenzako pale apande katika mimbari ya vetenari. Tutajisikia fahari sana kwamba mwenzetu anatuwakilisha. Sisi tutaliomba hilo libebe kwa mikono miwili ili nasi tumwone mwenzetu, tutaona kama tumepiga hatua moja kwenda nyingine, na inshallah katika msafara huyo itakapotokea, tukifahamu mapema, tunaweza tukaongoza naye ili twende tulisukume gurudumu la Uislamu mbele.
Inshallah wewe mwaliko rasmi nishautoa kwako Sheikh.
Naam, inshallah.
Panga lini utupigie, tutakupokea. Tuko pamoja inshallah.
Inshallah basi tutakuwa wageni wako huko na nina imani tutafanya mengi makubwa na mazuri.
Karibuni sana. Karibuni sana. Barakallahu fikum.
Naam, asante sana.
Asante.
Mimi nimalizie hapa katika siku hii ya leo, na kama nilivyoeleza tulikuwa na mgeni wetu kutoka Tanzania, jiji la Dar es Salaam. Tulikuwa naye mambo mengi kadhaa, lakini mwishoni hapa tukazidi pia ya kuendelea kujifunza mengi kutoka kwake, na mimi ni Hamza Mahane.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.